Ya Elgeyo Marakwet imeanzisha mfumo mpya wa kwanza humu nchini ya kidijitali inayokusanya ushuru kama njia mojawapo ya kuafikia malengo ya ukusanyaji ushuru katika kaunti hiyo. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo Wisley Rotich, serikali yake imekuwa ikipoteza ushuru wake kutokana na mfumo wa awali wa ukusanyaji ushuru ambao umekuwa ukitumika. Akizungumza na wanahabari baada ya kuzindua mfumo huo katika mji wa Iten, gavana huyo amedokeza kuwa serikali ya kaunti imekuwa ikikusanya ushuru wake chini ya asilimia 40. Gavana huyo ameongeza kuwa kupitia ushirikiano wa kaunti hiyo na kampuni ya Safaricom, mfumo utarahisisha ukusanyaji ushuru na wizi unaotokana na mfumo huo wa awali, kauli ambayo imeungwa mkono na afisa mkuu wa biashara kutoka kampuni hiyo Cynthia Karuri.
Revenue Management System mpya ambayo haijawahi fanyika kwa hii county, ambaye mwananchi atalipa mahali popote ako, analipa parking bila kukutana na mtu, analipa mambo ya, anajiundia business permit yake online, anajiprintia yenyewe kama ile ya KRA. Chukue ile the first financial year tuliongeza around 30 35, lakini kwa hii quarter yenye tumeanza hii ya kwanza, hii mwaka ya kwanza hii, I think tume double, tumeenda 114 million tayari ile tumeshaokota na bado tuko na miezi.
This system that we have built together in conjunction and in collaboration with the county is about allowing the county to be able to provide services to citizens. At the end of the day, it's not about payment, it's about being able to deliver services. Most counties collect less than 40% of tax, less than 40%. But citizens, we know we pay. Where does that money go?